Yanga wamesajili wachezaji ambao ni vijana zaidi, na maana kwamba wana malengo ya muda mrefu.
Naam.
Tigana,
Hapana. Sina imani kama wana malengo ya muda mrefu kwa tafsiri pia kuwatunza hawa wakawatumikia baada ya miaka miwili au mitatu mbele ni kitu ambacho kitashindikana, kwa sababu vilabu hivi vikubwa na kama ulivyosema Young Africans huwa wanahitaji mchezaji ambao anakuja kuitumikia klabu moja kwa moja. Kumlea kwa maana ya miaka miwili mitatu ndo akupe kitu, hata kama umeona potential kutoka kwake ni vigumu sana. Na hii inatokana na nini kwanza? Cha kwanza inatokana na timu nyingine zote zilizoko au kijana wa Kitanzania anao practice mchezo wa mpira wa miguu, aim yake ni kwenda Simba au Yanga. Kwa hiyo wana uwezekano wa kupata mchezaji mwingine mzuri yoyote katika muda wote wanaotaka wao. Ndio maana hawawezi kutunza wachezaji. Sasa hichi kinachofanyika kwa wachezaji vijana, mimi ninaamini kabisa wanakurupuka kufanya jambo hili. Yes, hawana target.
kwa nini?
Yes, hawana target nzuri ambayo wewe unaikusudia kwamba hawa vijana wafanye recruitment sasa hivi, lakini matumizi yao yawe baada ya miaka miwili au mitatu. Hicho kitu hakipo. Wanakurupuka kwa sababu wanaona kijana ameshine tu dakika moja au mbili, wanamchukua wanamleta kwenye timu yao. Lakini unaenda kujiuliza mahitaji ya kiufundi ya moja kwa moja yalitaka mchezaji huyo. Unakwenda kumwangalia mtu kama Msheri, bwana mdogo yule Abdultwalib, purposely yupo kwa ajili ya kuziba pengo la Jigi.
Ndio la Diarra.
Ina maana Jigi atarejea kwenye position yake, atadominate tena kwenye position yake. Majaliwa huyu bwana mdogo kwenye kipaji chake atakuwa amekwisha. Tunakwenda kuangalia jana wanamtangaza mchezaji mpya usiku wa manane, Ngushi.
Crispin Ngushi
Ngushi kijana mdogo ambaye kwa sasa alikuwa anacheza
Mbeya Kwanza.
Ya kwanza mabao matatu.
Mbeya Kwanza. Michezo 11, goli 3. Si ndivyo? Ameshow talent yake. Lakini je, ni kweli Yanga wanamchukua kwa ajili ya kuendeleza talent yake? Anakwenda kama mshambuliaji wa kati. Unajiuliza maswali ya moja kwa moja. Mshambuliaji wao wa kati chaguo la kwanza Mayele. Tunajiuliza nyuma yake kuna Makambo hajapata nafasi ya kutosha. Nyuma yake kuna Yusufu Othman aliyetoka Biashara, ambao hata ile body morphology yake kujengeka kiuchezaji amejengeka zaidi, na unamwona kama anataka kushabiana na Makambo kuanzia height yao na vitu kadha vya kiuchezaji. Chaguo la tatu hajapata nafasi. Wanaenda kuingiza winga yeye pembeni huku, yes, ambapo kuna Morocco bado yeye ana changamoto.
Hivi Ambundo position gani? Winga, okay, pembeni.
Acha bwana mdogo Nkane pembeni bado naye ana changamoto kwa viungo wa pembeni kulia na kushoto.
Dennis Nkane.
Maana yake unakuja kuangalia chaguo hili ambao wameli point jana, inakwenda kuwa chaguo la nne kwa mwalimu. Kwa hapo unajiona kabisa baada ya muda watamcalculate kwenye hii wasifu. Kwa mfano kwa Mbeya Kwanza mechi 11 bao 3 ni wastani wa michezo minne bao 1. Kwa angalau hii average kwa mshambuliaji si mbaya, lakini Young Africans hawezi kufikisha average hiyo.
Sawa.
Yes, kwa sababu hataweza kucheza idadi ya michezo hiyo. Moja kwa moja mwisho wa msimu wataona wanatakiwa kumdrop au baada ya mwaka moja wamdrop.
Sana ndio swali ambalo nilikuwa nakuja kumuuliza Lilian. Unaona kutokana na usajili ambao unaendelea kufanywa na usajili ambao umeshafanywa mpaka hivi sasa wa Young Africans, unaona nafasi za wazao kuendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza sana sana?
Nafasi za wazawa kuna ugumu kwa sababu ukitazama quality ambayo ipo Young Africans, anzia golini Didier Diarra ameonyesha, Diarra ameonyesha ubora wake tokea akabidhiwe mlango pale. Mchezaji ambaye yes anaweza akapata nafasi kama utaamua kujituma. Ukianza mtu kama Dickson Job alikuja akaweza kujituma na kupata nafasi, ila kuna ugumu, yani lazima uwe na potential kubwa sana ili uweze kuingia directly katika kikosi cha kwanza cha Young Africans kwa sababu ya ukubwa na upana wa kikosi. Yani na hiyo ndio inakuwa ni tatizo, kwa sababu ukiangalia quality iko pale ni quality bora. Na mimi hata jana baada ya kuona Crispin amesajiliwa nilishtuka, nikaingia kwenye account ya Tigana alichokiandika mimi nikanyosha mikono juu. Maana yake nini? Ukitazama kuna ugumu mkubwa sana ukitazama quality ambayo ipo Young Africans. Makambo huyu huyu ambaye alikuwa alivyokopa Young Africans alikuwa top scorer wa Yanga, hapati namba ya kwanza.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Fiston Mayele, na mara nyingi tukumbuke kwamba Young Africans wanaanza na striker huyu mmoja ambaye ni Mayele ambaye ameonekana ni bora.
Mmoja.
Kwa hiyo mimi bado naamini kwamba dirisha dogo halitumiki ipasavyo. Dirisha dogo maana yake ni kwamba unafanya usajili ili kuweza kuziba yale mapengo ambayo umeyaona katika kikosi chako, na unapochukua wachezaji ambao unajua kabisa hautawatumia, maana yake hujatumia vyema dirisha dogo.
Sawa, kwamba unafanya usajili ambao unatakiwa uzibe mapungufu ambayo upo nayo.
Yes.
Kwa namna ambavyo mwana kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi usajili ambao wamefanya wameweza kuziba au kuna sehemu ambazo walitakiwa ziimarishe zaidi?
Kwangu mimi naona bado, kwa sababu sehemu ambazo Young Africans walitakiwa kuziba, sioni sehemu ambayo Young Africans to me nilitakiwa kuwa na usajili ambao nasema baba Kuna mtu ambaye anataka kumuingiza katika kikosi, kwa sababu ukiangalia upande wa wingers ambao wanazungumzia huku, ukimtazama Moloko ana average nzuri ya kuscore pamoja na kuassist. Ukitazama na winga ambaye anakuja, tumia angalia mtu kama Dickson Ambundo ametoka Gor Mahia, alikuwa ni mchezaji ambaye tegemezi, yani mchezaji ambaye akosekana katika kikosi, unaona msa pengo la Dickson Ambundo. Kwa hiyo mimi naona Young Africans hawakuwa na sababu ya kuziba mapengo ambayo hayaonekani hivi sasa. Hata ukiniuliza mimi bado sijaona mapengo ambayo Young Africans walikuwa nayo. Djigui Diarra yupo yule mtu, nani alitoka Igo ya Burundi.
Yes, Johora
Tumii ni moja ya ni moja ya
Johola.
Eric.
Johola.
goalkeeper ambaye ana quality nzuri sana. Johora aliwapa timu yake ya Burundi kule ubingwa, amewapa ubingwa, tumemwona katika michuano. Kwa hiyo mimi naona kwamba yes, ni usajili mzuri, kwamba ni wachezaji ambao ni vijana wana quality nzuri, ila sio wachezaji wa kuja kuziba mapengo ambayo Young Africans walikuwa nayo.